Figo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako kwa upendo, lazima wataalamu watakuchunguza na kujiridhisha kwamba figo moja unayebakia nayo itakuwezesha kuishi hata miaka 100. Kwa hiyo hauji tu hapa na kuchukuliwa figo na kupandikizwa mwingine. Na sisi hapa tuna utaratibu kwamba ni lazima uchunguzwe, lakini pia kuna kamati maalum ambayo lazima ipitie nyaraka mbalimbali na kujiridhisha, kwa sababu pamoja na kuwa kuna kusita kwa watu kujitolea kutolea figo ndugu zao, lakini pia kumekuwa na wimbi jingine ambalo sio zuri, baadhi ya vijana kupiga simu na kuulizia kama anaweza kauza kiungo chake, kwa maana ya kuuza figo. Hiyo lipo. Unakuta mtu maisha kule kidogo amekuwa na changamoto, anajua Benjamin Mkapa wanafanya upandikizaji wa figo, wamepiga simu wengi. Niwaombe sana, huo utaratibu hapa nchini haupo, hatujafikia huko.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.